Mbele yenu nipo na daktari kutoka hospitali ya Mount Meru, lakini pia ni mhamasishaji wa swala zima la utoaji damu waliokuja na slogan isemayo "Changia damu okoa uhai." Yeye atatueleza majina yake kwanza and then atatuambia ni kwa nini ame be emphasized kuja sehemu hii kwa ajili ya kuhamasisha hilo jambo na sio sehemu nyingine, au labda kuna maagenti wengine wapo sehemu nyingine. Atatueleza kwa ufupi juu ya hili swala zima. Karibu.
Na asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Stanislaus, kama ulivyotangulia kusema, natokea hospitali ya Mount Meru. Tumekuja ni timu ya Damu Salama na tumekuja kuchangia damu hapa katika shule nani chuo chenu cha ualimu. Kwanza kabisa sio mara ya kwanza timu ya Mount Meru inakuja hapa, ilishakuja miaka ya nyuma na ndio maana tumerudi. Kwa maana hiyo tunawapongeza kwamba mara ya kwanza mlifanya vizuri, na ndio maana hata mara ya pili tena tulipofikiria tukaona okay, twende pale chuo cha ualimu tena watachangia damu vya kutosha.
Ya, asante sana. Lakini pia kuna wale ambao wanadhana potofu, unaweza ukawaweka sawa kwa kuwaelezea. Wengi husema kwamba wanapotoa damu kwa muda kama huu wanahitajika kila baada ya muda fulani ni lazima wao kutoa, na wasipotoa itawasumbua kiafya, yaani ni hivyo watakuwa wana shida sana ya damu mpaka watoe ndio watakapokuwa salama. Hivi imekaaje? Ni kweli kwamba mtu kila baada ya muda fulani itatakiwa utoe damu kwa sababu uliwahi kutoa?
Hapana, sio kwamba ni lazima. Yaani unapochangia, unapokuwa unachangia damu leo kwa mfano, tunasema kwa mwanamume baada ya miezi 3, kwa mwanamke baada ya miezi 4. Sio kwamba kila baada ya miezi 3 ni lazima uchangie. Usipochangia ndani ya hiyo miezi 3 hautapata shida. Kuna watu ambao walichangia mwaka huu anatulia miaka 5 na anakuja kuchangia tena. Hiyo ya kusema sijui mtu atazidiwa, hiyo ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Kuna mwingine tu anakuwa damu yake imezidi, sio kwamba alichangia ndio inakuwa hivyo. Kwa sio kweli.
Lakini pia kuna wengine husema ya kwamba hapa wao wanajitolea kwa ajili ya kuokoa maisha ya ndugu zao na Watanzania wengine kwa ujumla, lakini kwa ambao labda wameobserve au pia tu wamesikia kwa wengine ya kwamba mtu unapoenda hospital unapoishiwa damu huwa wanauziwa, aliyakuwa wao huwa wanajitolea kwa ajili ya maisha ya Watanzania wenzao. Hii imekaaje?
Damu haiuzwi popote pale nchini Tanzania. Kwa hiyo ukifika hospitali yoyote wakakwambia wanakuuzia damu, kuna namba za Damu Salama zitatolewa. Piga pale, sema nimeuziwa damu. Kinachotokea ni kwamba ni tuseme ni communication error, ni utofautiana wa maelewano. Mtu anachochangia pale sio kulipia damu, sio damu, ni kipimo cha damu, kwa sababu ili mtu apewe damu lazima tukahakikishe kwamba hii damu tukimpa yule mtu haina madhara. Kwa hiyo katika ile process ya kuangalia sasa kama ina madhara au haina, ndo mtu atachangia kile kipimo, lakini sio kwamba mtu analipia damu. Damu haiuzwi. Kwa hiyo yani popote pale utakapoenda, hamna sehemu utaenda ukauziwa damu, na ukiuziwa unaruhusiwa kupiga simu utoe taarifa.
Nashukuru sana daktari kwa kututoa hofu juu ya swala hili. Lakini pia vipi katika swala zima la balanced diet? Pale mtu unapotoa damu inatakiwa uwe na balanced diet nzuri au labda ni chakula chochote tu labda hivi?
Kwa hizi siku mbili tatu kutokea siku umechangia damu, tunashauri mtu ale vyakula vile ambavyo vinaongeza damu kwa uharaka kama juisi ya rosera, matembere, hivyo vyakula. Lakini haimaanishi kwamba mtu anatakiwa awe anakula kila siku, lakini kwa afya yako tunakushauri wewe unakula balanced diet. Uhakikishe kwenye chakula chako kiwe kimebalance, usiwe tu unakula ni wali tu, hakikisha unaweka na matunda kidogo na vijuisi juisi hivyo. Lakini kwa siku mbili hizi tatu, na tunashauri mtu ukishatoka kuchangia damu kwa leo na kesho na kesho kutwa usifanye kazi ngumu, kwa sababu unapochangia damu hapa kuna kitu kimepungua mwilini. Sasa unapoupa mwili stress kubwa kidogo inaweza ikakuletea wewe shida. Lakini kwa kipindi hizi siku mbili ndio tunashauri mtu ule chakula ambacho kinaongeza damu, lakini kwa afya yako pata balanced diet.
Asante sana bwana daktari, tumepata kuelewa juu ya swala zima la utoaji wa damu ya kwamba halina shida kabisa, ila tu ni kuokoa maisha ya watu.
Karibu, karibu. Karibuni mchangie damu.
Asante sana. Ya ndugu mtazamaji, na haya ndiyo maelezo mafupi kutoka kwa daktari, lakini pia ni mhamasishaji wa swala zima la utoaji wa damu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rachel Kondo.